Yaani mimi hapa ujue kitu kinachonifanya leo nicheke. Unajua jana Taifa waziri mkuu alikuwepo. Hey! Waziri mkuu alikuwepo jana sasa. Sasa hapa kinachonifanya nicheke na tathmini yangu, aliyesababisha taa kupungua mwanga na waziri mkuu naye jana alikuwepo.
Kivipi mbona sielewi?
Kama naona familia yake inavyoenda kufa njaa, atafukuzwa tu kazi. Kazi kufukuzwa lazima.
Ngoja, ngoja, subiri, subiri. Yaani aliozima taa. Alafu
Haiwezekani Uganda wanacheza na Tanzania, unakuja unapunguza taa ukali, taa zinakuja zinazima.
kwa hiyo itakuwaje?
Itakuwaje? Waziri mkuu jana kakaa juu kule anawasha simu yake na mulika uwanjani. Sasa dharau hizo. Hujuma, kama tukitaka tufanye hujuma, kuna hujuma nyingi.
Lakini sio kwa hilo.
Hey, wale ilibidi tuambie hivi. Tumecheza saa 2, kafu mnusu tucheze saa 2. Wenyewe jua tungetia sumu ya panya.
Sasa pesa watu wangekufa.
Hiyo wangekufa.
Kumbe
Kumbe wanakufa basi tungetia sumu ya kuwalegeza.
walegee tu labda.
Walegee. Tungekuza tungewafunga.
Lakini sumu angekufa.
Sasa wewe inafikia hatua leo tuko kwetu hujuma
Jamani wenyewe huku ndani. Yaani bila hodi, hii moja kwa moja na nashukuru nimewakuta.
Hivi nani kaacha geti wazi?
mwanao
Geti limelikuta wazi lenyewe tu. Jamani, wapendwa katika Bwana, watumishi wa Roho. Naona kabisa mmetaradadi jamani. Hamu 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 jambo. Ndugu zangu hamjambo. Wazima, naona sura zenu zina bashasha. Mmenoga. Habari zenu jamani.
salama.
Sema mnaonekana nyinyi bila kukosea njia, bila kumung'unya maneno, nyinyi ni wapenzi na mnanoga.
Mama yangu.
Mama yako kabisa.
Mama yangu ndio.
Sasa mbona mama yako ananoga kwa kademu wako? Ndio, kwa mbali ila sio sana.
Wewe,
Basi
hiyo hebu badilisha kauli yako. Hapo una heshima.
nishatengua maneno. Hawa nao. Jamani, mimi hapa ni mchungaji. Uchungaji wangu wa mchongo, natembea nyumba moja baada ya nyumba zingine.
Umetumwa?
Sasa nitakuwa nimetumwa na nani? Ndio kusema kutumwa ni kweli nimetumwa, ila nimetumwa na Bwana.
Ya leo kali.
Yaani Bwana mimi ndo kaniagiza nije kuwapa nyinyi upako.
Huyo bwana wako anataka kunogea.
Aso Bwana wangu, Bwana yetu hata nyinyi bwana yenu. Yaani sisi Bwana yetu si mmoja. Yaani mimi bwana wangu na nyinyi bwana yenu.
Subiri kwanza, bwana gani kwanza? Bwana shamba, bwana sijui kitu gani? Tuambie bwana gani.
Bwana wa mabwana, na maana mimi si mchungaji. Ndio. Mnashangaa eh?
Nimeshangaa kwa sababu kwa mbali ulivyokuwa unakuja nikawa nasema mama inakuwaje tena sanamu la Kariakoo linatembea?
Yaani kwa mbali wengine wananionaga mimi kama muha. Nikiwaangalia tu hamtoboi kwenda mbinguni, yaani kwa macho tu ya kawaida nyinyi hamtoboi. Na Bwana wangu naye muamini mimi Bwana wangu kabisa, ninavyoona kabisa, nisipowaombea na kuwashushia upako mbinguni hamfiki nyinyi. Moja kwa moja takiwa niwaombee muwe viumbe vipya, mtakasike.
Sawa.
Tusipoteze muda jamani, waumini wapendwa katika Bwana, nataka niwaombee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena,
Amen.
Amen.
nipe, sijaona.
Amen.
Baba, katika jina lako nimewaleta hawa vijana wawili ambao wamekataa, wamesema hao sio wapenzi, lakini mi bado roho yangu hainipi. Roho yangu inakataa kabisa, lakini haina shida, acha nikubali kishingo upande. Baba, ninakwenda kuwatoa dhambini, ninakwenda kuwatoa huko walipo, nakwenda kuwapelekea moto mmoja baada ya mwingine. Bwana aliniambia pita katika nyumba moja, utamkuta mwanamke na mwanaume wamekaa wanapiga stori za umbea. Mwanaume amekaa kijiweni, amekaa eti kijiweni, amekaa nje, hana kazi za kufanya, amekaa anapiga umbea na mama yake, yupo yupo tu. Baba akaniambia nenda kamuokoe yule kijana. Kijana amekuwa jobless. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kukuokoa wewe na huyu uliosema mama yako wa mchongo.
Nipe boya baba. Nipe boya niokoe.
Sasa sio kukuokoa kwenye maji, kukuokoa uache dhambi, mjinga wewe, moa kwa ujiongezi.
Aya sawa.
Nakwenda kuwapelekea moto mmoja baada ya mwingine. Ninawapelekea moto. Nawashushia moto, napelekea moto mmoja mmoja baada ya mwingine.
Wewe.
Nawapelekea.
Nani unampelekea moto?
Naanza na wewe afu nafuata na huyo mama kwa mchongo.
Mimi wewe unipelekee mimi moto?
Naenda kupelekea moto. Kwani kukupelekea moto kuna ubaya?
Mchungaji, angalia kauli zako.
Mimi unipelekee moto?
Ndio akitoka usinafuata kwako mama na kupelekea moto.
Yaani sisi tupelekee moto?
Ndio. Sina wapelekea moto wote.
Sisi hatutaki kupelekewa moto bwana. Hatutaki kupelekewa moto na bwana wako wala kupelekewa moto na wewe.
Kwa moto hamtaki kupelekewa.
Sitaki mimi, hatutaki kupelekewa moto bwana.
Hawa nao basi haina shida. Na kwenda kushusha mvua ya gharika kwa mmoja baada mwingine, mafuriko na kwenda kuyashusha. Baba nakwenda kushusha mafuriko.
Wewe bwana wewe.
Na
Sasa wewe mvua ikinyesha hapa sisi tunatoboa.
Sasa si natengeneza safina kama Nuhu.
Kwani huwezi kusema kwa Bwana wabariki hawa?
Jamani, tusipoteze muda, tuendelee na maombi. Baba, nakwenda kushusha bakora. Chaza bakora kwa kila mmoja. Tia bakora, tia bakora, tia bakora.
Oya.
Ai mama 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 mama, tia bakora.
Mchungaji, bakora hizo atiwe nani?
Ai. Mtionyie.
Si mambo ya shule haya.
Tuchape bakora.
Bakora hizo ni za upako. Yaani nikishashushua bakora mnakuwa watu wapya. Kwa sababu nikisoma maandiko yananiambia, katika haya maandiko namuona mtu mmoja. Mtu mmoja alikuwa na nguvu sana, anaitwa Samsoni. Samsoni alishawishiwa na mwanamke. Naona kabisa Delila wako yuko pembeni, anakuja kukushawishi. Baba anakwenda kumtoa huyu Delila. Nakwenda kushusha upako. Baba kama alikuwa anataka kumdangia, baba hela za kudanga zote zikapotea akipewa. Hakuna kudanga hapa, anakwenda kumwokoa huyu kijana, na huyu kijana kama yupo kwa ajili ya kulelewa, baba anakwenda kumshushia upako na yeye ashindwe. Akipewa yeye akiingia fukoni ipotee, riba shanda riba saka mama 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 mama. Chapa! Oya we, alo we. Alo tena, weka tena. Ai mama mama mama. Watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, watoto wa Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Oya we, hatari mwanangu. Haya maombi ya kidigitali. Maombi haya yani nishafungua upako wenu. Yani sasa hivi nyewe mmekombolewa. Bwana kashasikia maombi yenu. Kwa hiyo sasa hapo mnatakiwa mjiongeze katika haya maombi. Bwana alivyonionyesha akanishukia akaniambia, pita katika nyumba moja utakuta vijana wawili washushia upako bila kuogopa. Baada ya upako Bwana akaniambia mtanipa sadaka. Jamani, naombeni sadaka.
He.
Nipeni cha kwangu.
Hajaomba, kuomba hajaomba, anaongea tu peleche peleche zake, anafikiri hivi hela nafikiri inatoka kirahisi kivo.
Kwani sadaka mimi sijakuelewa.
Hey.
Hiyo sadaka ya nini?
Na ya kitu gani?
Kwani sisi tupo kanisani?
Tugee bakuli tukupe sadaka.
Nyinyi wachungaji nyinyi ndio mnatufanya sisi akili zetu zote zihamie kwa Jodevi. Kwa Jodevi mama, ukienda kule uendi kutoa hela.
Kwa Devi, mbona mimi mwenyewe naendaga?
Kwa sababu kule ukienda unapewa hela. Wewe tena unaomba hela. Wewe mchungaji wa kuomba hela umri huo.
Sasa mkinipa sadaka kama hivyo, mmenipa sadaka na mimi nikienda kwa Jodevi na mimi mwenyewe sinapata sadaka huko huko.
Sadaka zinafuata majumbani kwani mzee wataka au wewe sungusungu?
Sasa tumejiongeza wachungaji, sasa hivi tumeendelea. Yaani unaingia nyumba moja baada nyingine, mtake mtaokoka, msipende mtaokoka. Yaani mpende msipende hiyo.
Hatuna sadaka baba.
Mtanipa sadaka nyie. Mnanipa mnipi?
Mchungaji wa mchongo, hela haipatikani kwa hivyo. Hela sio rahisi kama unavyofikiria.
Sasa
Ufanye kazi upate hela. Kama ufanye kazi upate hela.
nawauliza, mnatoa mtoi?
Tunatoa nini?
Nijibu, mnatoa mtoi?
Tunatoa kitu gani?
Tunatoa nini?
Fafanua.
Nauliza, mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Hatutoi.
Nijibu, mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Hatutoi.
Nauliza, mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Tunatoa nini?
Aha, sadaka.
Mama sikiliza, achana naye.
Sadaka.
Umeona?
Hatutoi.
Kwa timu yetu ya taifa ni
Yaani wewe huni, yaani mimi naongea vitu vya maana, hapo unataka unipuuze. Ah, kumbe amnitulieni. Kwa hiyo nikiwauliza mnatoa mtoi?
Sasa huyu mchungaji kachanganyikiwa.
Mnanipa changu mnipi changu?
Hatutoi. Kwani mbona Kiswahili rahisi?
hakuna sadaka. Hakuna sadaka.
Nauliza mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Nijibu, mnatoa mtoi? Ai, nauliza mnatoa mtoi?
Hatutoi. Hatutoi.
Mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Nijibu, mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Sasa hii mnataka niombe sadaka kinguvu. Sadaka mnanipa mnipi? Ah, kumbe hamnijui.
Hatukupi.
Mnanisikia sikia. Sadaka mnatoa mtoi? Sasa mnatoa sadaka mtoi? Sadaka mnatoa mtoi? Sasa ngoja nirudie enzi zangu za upanya road, enzi za upanya. Wewe muda wa kusebenza huu. Sasa sadaka mnatoa mtoi? Nataka nikianza nako kwa sababu nikianza nataka nichomeke kwenye tumbo hapo ile tofo. Alafu naanza kuzungusha, nazungusha alafu nakuja na utoa utumbo alafu naula mbichi.
Mama!
Wewe tulia. Umeitwa na nani? Tulia wewe. Tulia, alafu nafuata kwa huyu dada huyu. Huyu unachomeka visu vya shingo chofo mara 8 sehemu moja. Nyie mshangai. Kwa sasa sadaka mnanipa mnipi? Isa chini sa chini hapo kila mmoja aanze kusaula. Saula mama saula. Toeni sadaka.
Kisu iko.
Kisu hichi.
Mchungaji nani?
Nini nipeni sadaka yangu.
Kuna hela ipo.
Ngoja nikachukue.
Ukachukue wapi?
Basi mimi mchungaji naomba niende hapo ndani kuchukulia hela.
Yaani hapa sitaki atoke mtu. Yaani sadaka ambako kachukue ndani. Akati hapo hapo kwa kwamba kwenye simu hauna hela huko. Unamwona jinga tangata kwa unatongozwa bwana.
Ninayo 3200.
3200. Mtumie hiyo hiyo yote. Wewe nitumie hiyo 3200.
Nimeenda kwenye bili yetu ya kulipa vingamuzi.
Vingamuzi. Vingamuzi gani? Wewe umesikia mimi na shida kulipiwa bili? Nataka hela ya sadaka. Wewe yapende maisha yako au nikufanye kana kutoboa kwanza kidogo.
Usinitoboe, usinitoboe.
Nakutoa jicho hapa afu nilitafune.
Namba.
Na sasa namba nishikie hichi kisu. Nishikie. Na nije niandike namba mwenyewe. Nishikie na simu yangu hii. Jisikie kama vile uko nyumbani.
Nijiwekee hivi.
Ejiweke hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kuwa na amani. Na Basi ili nitajie, nijitumie.
22 10.
22 10. Sasa mbona 5,000 imefika? Wewe ulikuwa unasema una 3,200, kumbe hela unazo. Sasa hii simu mbona kai inanifaa hivi? Nige vitu vyangu. Nige vitu vyangu. Hii simu. Nige na kisu changu, nige na kisu changu. Sasa jamani, wapendwa katika Bwana. Yaani nyinyi hamtoi sadaka mpaka mposiwe. Eh? Mpaka mposiwe. Yaani nyinyi hapa nisingetoa kisu hichi msingetoa sadaka. Hebu tupige picha moja ukumbusho. Fanya kama mnatabasamu. Hao niliwatapeli sadaka. Wewe nimekwambia utoe pengo, nimekwambia tabasamu. Katoa hivi hii.
Mimi ndo nilivyo, nikitabasamu kama nacheka, nikicheka kama natabasamu.
Unatisha ndio ulivyo. Ukicheka kama unatabasamu eh. Haina shida. Sasa hizi picha mtanifollow basi Facebook, Instagram, Ndusu eh.
Sawa.
Mtaona picha zenu mchungaji wa mchongo.
Mchungaji, msimu si huyo hapa jamani.
Simu yake nitampa Bwana akipenda. Roho Mtakatifu akishuka, ila sijui mwaka gani.